Pingamizi kutoka kwa wanasiasa na wafugaji, serikali imesema kuwa mradi wa chanjo ya mifugo utaendelea kwani ni muhimu kwa kinga mifugo kutokana na ugonjwa wa kwato na mdomo, yani foot and mouth. Wakurugenzi wote wa huduma za mifugo katika kiwango cha kaunti wamealikwa kwenye mkutano wa kupanga mikakati ya kuwachanja mifugo hapa jijini Nairobi Jumanne. Zainab Wandati sasa anaelezea zaidi.
Kwa majuma kadhaa sasa, matamshi ya serikali kuwa itatoa chanjo ya lazima kwa wafugaji yamekuwa chanzo cha majibizano makali kati ya wanasiasa, huku serikali ikisemekana kuwa na nia fiche kwa kutaka wafugaji wapewe chanjo hii. Na huku vuta ni kuvuta ikiendelea, idara ya mifugo inasema kuwa chanjo hiyo ni muhimu kwani ugonjwa uliohofiwa wa kwato na mdomo unasambaa nchini.
We have provisional quarantines which we have on record from Nandi. We have actually quarantines in Kakamega where the disease outbreaks have been reported. We have reports from West Pokot, Trans Nzoia. These are active cases. Right now, as we meet here with all CDVSs, we hear signposts that there could be incidents, probably around Meru.
Katika kaunti ya Nandi kwa mfano, zaidi ya soko 10 za mifugo zimefungwa. Mbali na hayo, soko zote za mifugo kwenye kaunti athirika zimefungwa na pia kuna marufuku ya kuhamisha mifugo, nyama, maziwa au ngozi kutoka maeneo yaliyoathirika.
For the Nandi, it's provisional for Nandi. We received the information last month, and we are working, we are in close collaboration, and even the county director should be present so that we firm up on the interventions that we intend to undertake.
Serikali inazidi kukana madai kuwa chanjo hii inahusika na mpango wa Bill Gates wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwani hii si mara ya kwanza chanjo imepewa mifugo.
This is a Kenya-driven initiative. It's always been done by Kenyans. We are sourcing the vaccines from our own facility, which has been doing so since 1964.
Aidha, shughuli ya chanjo inatarajiwa kuanza rasmi wiki ijayo katika kaunti ya Laikipia, lakini chama cha madaktari wa mifugo kimesisitiza kuwa ingekuwa bora serikali ikiahirisha shughuli hii, kwani porojo imeenea kiasi cha kwamba wafugaji hawataki kusikia lolote kuhusu chanjo ya aina yoyote ya mifugo. Zainab Wandati, NTV.